Naam. Katika kumalizia basi katika zile pitapita za kwangu kafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu basi nikapate kujuza kwa kifupi tu. Nikafika basi katika eneo moja ambapo basi ni kule inaitwa Myanga kule Bumula, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliyekuwa, unajua kuna vijana ambao wafika mahali ambapo unapata kwamba amefika umri wa kutaka kuoa na kadhalika. Kwa hivyo kijana mmoja akafika akapatana na dada na akajua kwamba huyu anaweza kuwa mke mzuri. Wakawa tu marafiki. Unaona vile mnakutana na mtu anamsalimia, mnakuwa marafiki. Lakini la kushangaza ni kwamba siku moja akakuta, kabla kabisa, kabla arushe ule mstari, will you marry me? Of course, kabla arushe mistari hiyo, wakati mmoja akapatana huyo dada amevalia magwanda ya polisi. Ndiye akagundua, oh, kumbe ni afisa wa polisi. Na kuambia, anasema, na siku ile alikuwa amepanga kurusha mistari, anasema mistari ilipotea. Kwani afisa wa polisi hawezi kuwa mke? Sini? Anyway, wewe unaweza. Iliisha. Anasema iliisha, alishindwa. Mpaka wa leo, ilikuwa ni wiki kadhaa zimepita, mpaka wa leo hajaweza kurusha mstari ule ambaye anataka kurusha. Sasa sijui maafisa wa polisi wasiolewe. Si ni wanadada tu, si ni wazuri tu, si ni wake wazuri, sijui wewe unaweza. Aya, vile vile pia nikafika eneo la Bombolulu kule Mombasa, ambapo kuna mwanadada mmoja alijipata pabaya na mme wake, wakati ambapo basi mme wake alikuwa amemkataza tabia ya udaku kila wakati, nyefu nyefu nyefu, akamkataza. Yeye hakusikia, kwa hivyo akajipata pabaya. Nusura chapwe kupenda hii. Sikia nikwambie. Unaona kwa baba nani, kwa mama nani, kwa hivi na wache maneno ya watu watakia nini? Domo domo saa zingine. Anyway, nimalizie eneo la Chepalungu kule Bomet, Chepalungu kule Bomet ambapo basi mwanasiasa mmoja eneo hili ametakiwa na wakazi wa eneo hili kwamba wanasema kwamba arudishe mke aliyetoroka kabla ya kugombea kiti cha udiwani. Ni mwanasiasa ambaye anataka kuwa diwani. Kwa hivyo amewaambia mimi next nataka mnipatie kiti, mimi ni diwani. Na la ajabu alikosana na mke wake, mke akatoroka. Kwa hivyo anamwambia wewe unataka tukupatie kiti na hata huwezi rudisha mke wako kwa nyumba. Ameenda kwao. Si urudishe mke kwanza ndio tuambie tukupatie kiti. Sasa kiti na mke wake sijui na uhusiano gani, lakini maandiko yanasema pia kwa viongozi wa kanisani, yule ambaye hawezi kutunza ndoa yake basi naye pia asiwe mzee wa kanisa pale. So sijui pia ina apply kwa siasa. Yalifanyika wapi? Kule Bomet Chepalungu. Rudisha mke kwanza ndio tupatie kiti cha udiwani, la sivyo ngo utaionea kwa vindeo kama drama. Anyway, Pitapita za kwangu. Make sure umesubscribe kwa channel hii kwenye YouTube pale, Victor Mandala, Pitapita za kwangu, subscribe pale, au sio? Mungu akutende wema. Nawapenda sana.
Biblia Husema Broadcasting, fahari ya jamii.
Na kwa wale ambao wanasikiliza pale ama wako kwenye YouTube, chini ya video hii kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema. Mimi ni Victor Mandala na kusubscribe, una click to subscribe, na baada ya kuclick hiyo kando yake kuna notification bell, click pia, itakuwa vema zaidi, ndio angalau moja kwa moja ukuwe notified wakati ambapo tuna upload anything new. Kwa hivyo subscribe then click notification bell. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako. Nawapenda sana. God bless you.